Karibu mpenzi mtazamaji wa TheGoldVoice. Hapa ndipo sehemu sahihi ambayo tumeamua kubeba na kuwatua wanajamii majeraha mbalimbali na kuganga maumivu yao kulingana na maisha yao ambayo wanayaishi au wameyaishi yaliyokuwa yakihusiana na familia, mahusiano, malezi na ndoa kiujumla. Sasa katika siku ya leo tunakwenda kumshusha mtu mmoja maumivu ambaye pia ni mtoto aliyekuwa bila mzazi mmoja au mtoto anayekuwa bila mzazi mmoja. Karibu sana katika somo letu la leo ambalo linasema maumivu ya kukua bila mzazi mmoja lakini si mwisho wa maisha. Maumivu ya kukua na mzazi mmoja lakini si mwisho wa maisha. Tumekuletea hili somo tukiwa na dhumuni moja au tukiwa na lengo moja. Dhumuni hili limegawanyika katika vipande vidogo vidogo, lakini pia vikiwa na dhumuni kubwa moja. Moja ya dhumuni ambalo limetufanya pia tuweze kukuletea hili somo katika siku hii ya leo ni pamoja na kuelimisha jamii kuhusu athari za watoto waliolelewa na mzazi mmoja. Athari za watoto waliolelewa na mzazi mmoja. Hawa watoto wameathirika vipi au wanaathirika vipi? Kwa hiyo tunakuletea hii elimu ikusaidie kutambua namna sahihi ya kuishi na watoto hawa ili kuwasaidia na ili kuweza kutatua changamoto zao ambazo huenda zinaweza zikawa zinawakabili au ziliwakabili, sasa wana maumivu hayo. Lakini pia jambo lingine ni kuhamasisha wazazi ambao wametengana kuwajibika kimalezi. Hili ndilo dhumuni pia ambalo ni kubwa zaidi, kwamba tunawahamasisha wazazi ambao mmetengana, kuhamasisha wazazi ambao mnaishi mbalimbali sasa, maana yake hamko pamoja tena kama mke na mme, kuwajibika basi kwa pamoja na kwa kushirikiana vizuri kabisa ili kuwapa watoto malezi sahihi na mahitaji yao kiujumla, ili maisha ya watoto yaweze kuendelea vizuri bila majuto na maumivu ya kuzaliwa na ninyi wote kwa pamoja. Lakini pia jambo lingine ambalo pia ni lengo katika kukuletea somo hili la leo ni kuwapa matumaini na mwelekeo watoto wanaokua bila mzazi mmoja. Hili nalo ni pia ni jambo moja ambalo ni kubwa sana katika somo letu la leo, kwamba kukupa matumaini lakini pia kukupa mwelekeo wewe mtoto ambaye unakuwa bila mzazi mmoja. Pamoja na hayo yote, lengo ni kwamba kukua bila mzazi mmoja si mwisho wa maisha, wala si kwamba umeharibu au si kwamba umekosea. No, ni maisha na ni nyakati ambazo pia zinaruhusiwa na Mwenyezi Mungu, inatokea ukakuwa hivyo na maisha mengine pia yakaendelea na yakabadilika, ukabadilika na ukabadili jamii, ukawa sehemu ya baraka kubwa sana kwenye jamii yetu. Sasa unapokuwa na mzazi mmoja, kuna pengo lisiloonekana kwa macho. Unapokuwa na mzazi mmoja, kunakuwa kuna pengo fulani, kunakuwa kuna gepu ambayo haionekani kwa macho. Watu wanaweza wakaona unaishi vizuri tu, watu wanaweza wakawa wanaona yule mtoto ana survive tu, anacheza, ana enjoy, lakini kunakuwa kuna pengo lisiloonekana kwa macho. Ila macho ya rohoni na macho ya fikra chanya yanaweza yakawa yanaona kabisa kwamba huyu mtoto ana pengo, ana kitu ambacho kinampa ukakasi kwenye maisha. Lakini pamoja na hayo nasema kwamba lakini linapiga kelele, ili pengo lisiloonekana kwa macho linakuwa linapiga kelele kwenye moyo wake. Kila usiku anapokuwa amepumzika, anapokuwa amelala, anaweza akawa anaona kabisa kwamba hili pengo linapiga kelele ambazo zinakuwa zinasababisha maumivu makubwa sana. Lakini pengo hili haliwezi kujazwa kwa majuto, linajazwa kwa upendo wa dhati. Hili pengo halijazwi kwa majuto, hili pengo halijazwi kwa lawama kwamba wewe mzazi mmoja Uanze kumlaumu mzazi mwenzio mbele ya mtoto eti kwamba ili uweze kufidia ili gepu au ujisafishe wewe. Hapana, ili pengo linazibwa kwa upendo wa dhati, kwa kumpenda huyu mtoto, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba huyu mtoto anajielewa kwamba yuko kwenye kipindi kipi, lakini pia ni namna gani mnafanya juhudi kuhakikisha kwamba maisha yake yaweze kwenda vizuri kama watoto wengine. Kama Biblia inavyosema kwamba katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 68 mstari wa 5 anasema kwamba Mungu ni baba wa yatima, lakini pia ni mlinzi wa wajane. Kwa hiyo kipindi hicho yeye anaweza akajiona kama ni mtoto ambaye ametelekezwa na nini, lakini yuko Mungu ambaye yeye ni baba wa yatima, lakini pia yeye ni mlinzi wa wajane. Sasa tunapozungumzia mlinzi wa wajane ni baba wa yatima, huyu ni Mungu pekee ambaye ana uwezo wa kutulinda na kutufadhili. Sasa pamoja na yote hayo, ziko changamoto kadhaa ambazo zinaweza zikamkabili huyu mtoto ambaye anakuwa bila mzazi mmoja. Ziko changamoto kadhaa ambazo zinaweza zikamkabili huyu mtoto ambaye anakuwa bila mzazi mmoja. Moja ya changamoto ambazo zinamkabili huyu mtoto au zinaweza zikawa zinamkumba huyu mtoto ambaye anakuwa bila mzazi mmoja ni pengo la kimahusiano. Tunapozungumzia pengo la kimahusiano, tunazungumzia kukosa mfano wa mke na mme katika kukua kwake. Mtoto anapokuwa na baba na mama, mtoto anapokuwa akiwa pamoja na wazazi wake, anaona kwa mfano mke na mme wanaishije, mke na mme wanaparticipate vipi katika majukumu yao ya kifamilia. Manake mfano wa mke ni mama, lakini mfano wa mme ni baba. Kwa hiyo yeye kama ni mtoto wa kiume anaona kabisa kwamba mimi nitakapokuwa baba, manake ninatakiwa niishije. Lakini mtoto wa kike anapokuwa pamoja na baba na mama, manake anaona kwa mfano kabisa kwa mama yake kwamba mimi nitakapokuwa nimekuwa ninatakiwa niishije na mume wangu ili familia yangu iweze kuwa salama na iweze kuwa yenye maisha mazuri. Lakini pia anajifunza kwa mfano baadhi ya madhaifu ambaye anaweza akayaona kwa mama yake na akaja akayabadili katika maisha yake na akatengeneza familia ambayo ni nzuri. Hivyo mtoto ambaye anakuwa bila baba na mama kwa pamoja, anakuwa ana pengo la kimahusiano, anashindwa kupata mfano endelevu katika maisha yake wa kifamilia. Mwisho wa siku anakuja kukosa upendo katika familia yake. Lakini pia changamoto nyingine ambayo inakuwa inamkabili huyu mtoto ni maumivu ya kisaikolojia. Napozungumzia maumivu ya kisaikolojia ni pamoja na baadhi ya maswali ambayo haridhiki na majibu yake, baadhi ya maswali ambayo majibu yake yanaweza yakawa sio rafiki au akapewa majibu ambayo hayapendi au hayatarajii. Mfano wa maswali hayo: baba yuko wapi? Kwa nini yuko mbali na sisi? Kwa nini asije akaishi na sisi? Mama yuko wapi? Kwa nini aliondoka? Au baba ulimfanyaje? Kwa hiyo maswali yanaweza yakawa mengi ambayo yakasababisha akatengeneza maumivu ya kisaikolojia, na haya maumivu ya kisaikolojia yanakuja yanaanza kumwathiri taratibu, at the end of the day yanakuwa ni maumivu yanayotengenezeka rohoni pia. Sasa changamoto nyingine ambayo pia inaweza ikawa inamkabili huyu mtoto tunasema udhaifu wa kifamilia. Tunapozungumzia udhaifu wa kifamilia, manake anashindwa kupata malezi ya pamoja ya baba na mama. Malezi ya pamoja ya baba na mama, manake anashindwa kumuona baba akifanya nafasi yake kila siku, lakini anashindwa kumuona mama akiparticipate katika nafasi yake kila siku akiwa pamoja na baba. Action za baba anashindwa kuziona kila siku, action za mama anashindwa kuziona kila siku, lakini wakiwa pamoja, wakiishi katika maisha yao ya pamoja. Sasa mtoto anapolelewa na mzazi mmoja au bila mzazi mmoja, manake anakosa kuona action za pamoja za baba na mama, hivyo anakuwa anashindwa kuwa na msimamo mzuri wa kifamilia katika malezi, kuona mama analea vipi na baba anatakiwa alee vipi kwa wakati mmoja.
Lakini changamoto nyingine ambayo inamkabili huyu mtoto tunasema kwamba ni migogoro ya ndani. Migogoro ya ndani, watoto wengi ambao wanakuwa na mzazi mmoja au wanakuwa bila mzazi mmoja wanakuwa na hasira. Anahisi kama ametelekezwa, anatengeneza hasira kwa mzazi mwingine, anaweza akatengeneza hasira kwa jenda fulani kwamba wanawake bwana basi, yani anatengeneza hasira fulani juu ya upande mmoja ambao ulimtelekeza. Anaweza akawa wa kiume na akawachukia kina baba wote kwamba baba sio kitu ila mama. Anasahau kabisa kwamba yeye pia ni baba wa kesho. Lakini pia anaweza akawa ametelekezwa na mama akahesabu kabisa kwamba wanawake wote wana roho za kikatili, kumbe ni sehemu tu ya changamoto ambazo zilimkabili mamake akashindwa kuziishi, au huenda kuna hitilafu zilitokea wakafikia hatua ya kuachana ili maisha mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo hizi ni moja ya changamoto ambazo zinaweza zikamkabili huyu mtoto ambaye anakuwa bila mzazi mmoja. Lakini pamoja na yote hayo, ziko suluhu ambazo zinatakiwa kuchukuliwa na mzazi mmoja, lakini pia na mtoto mwenyewe. Sasa huyu mtoto aliyekuwa na mzazi mmoja, iko suluhu ya namna gani anaweza akakabiliana na changamoto ambazo zinamkabili, lakini pia mzazi mmoja na yeye pia ziko suluhu ambazo anaweza akaziishi kuepusha changamoto hizi kumtokea yeye, lakini pia kumtokea na mtoto wake ambaye anamlea. Suluhu namba moja ambaye mzazi mmoja anatakiwa kuzifanya anapokuwa akimlea mtoto wake ni kuto kumchafua mzazi mwenza mbele ya mtoto, isipokuwa mwambie kwa heshima, mweleze, weka heshima ya mzazi mwenzio kwa mtoto wako. Unapokuwa umekaa naye, mweleze pia jinsi gani babake anampenda au mamake anampenda hata kama yuko mbali. Lakini imekuwa kinyume kidogo kwa baadhi ya wazazi, sio wote, lakini baadhi yao wamekuwa wakitumia lile kama jukwaa la kujisifia yeye, la kujiona kwamba yeye yuko right zaidi kuliko mzazi mwenzie. Kwa hiyo unapofanya vile, unapomchafua mzazi mwenzio mbele ya mtoto, unatengeneza hasira baina ya mtoto na mzazi mwenzio, lakini pia una uwezo wa kuwa unaanza kumpa fikra za ziada mwanao kwamba pengine hizi kelele ambazo baba anazipiga juu ya mama, au pengine hizi kelele ambazo mama anazisema kila siku juu ya baba zilisababisha baba aondoke. Kwa hiyo ni vizuri sana usionyeshe, usitaje, usiyaseme madhaifu ya mzazi mwenzio mbele ya mtoto kila mara. Hii ina uwezo kusababishia huyu mtoto kutokuwa na furaha na kutengeneza maisha mengine katika kurasa za maisha yake. Lakini pia suluhu nyingine, jitahidi kumpa mtoto upendo wa ziada, lakini pia unaoambatana na busara. Mpende mwanao, lakini pia hakikisha busara inakuwepo. Mpende mwanao kwa kumpa vitu ambavyo vina uwezo wa kumsaidia kesho na kesho kutwa akaishi maisha ambayo yana furaha, yana amani na yakamfanya pia akasurvive kila jamii ambayo anaweza akaishi. Unapokuwa unaweka busara, tunazungumzia upendo ambao unakuwa unaambatana na maonyo anapokosea, lakini pia unaambatana na kumkanya anapoteleza, lakini pia kumwambia pia mazuri yake na mabaya yake yanapokuwa yametokea. Huu ndio upendo ambao unakuwa unaambatana na busara pia. Lakini suluhu nyingine, umfundishe mtoto wako kuthamini nafasi yake alionayo. Mzazi unatakiwa umfundishe mtoto kuthamini nafasi alionayo, kwamba yeye kama mtoto anatakiwa aishije, yeye kama mtoto anatakiwa kufanya nini. Unapomfundisha mwanao kuthamini nafasi yake, maana yake moja kwa moja akikosea utamuonyesha kwamba amekosea wapi, lakini pia anapofanya vizuri utamwambia amefanya vizuri wapi, lakini pia anapokuwa amefanya mistake sehemu, kaa naye mwambie kwamba katika hili ulipaswa kufanya hivi, lakini wewe umefanya hivi. Hichi ni moja ya kitu ambacho kina uwezo wa kusaidia mwanao Aendelee kuona thamani yake, lakini pia aendelee kuthamini nafasi yake anapokuwa popote pale, anapokuwa shule, anapokuwa nyumbani, anapokuwa kwenye majukumu ambayo umemwagiza, anajua kabisa kwamba hakuna mtu ambaye alitakiwa kuparticipate hapa isipokuwa mimi. Hii itamjengea mwanao kujitathmini kila mara, aidha amefanya vizuri au amefanya vibaya. Lakini pia suluhu nyingine, jipe maarifa ya kimalezi. Unapokuwa unamlea mwanao peke yako, hakikisha unajipa maarifa ya kimalezi. Unapojipa maarifa ya kimalezi, itakusaidia sana wewe kujua namna sahihi ya kuweza kumlea mwanao na kumfanya kuwa mtu wa kitofauti na wa kipekee. Iko mifano mingi sana ya watu ambao ni maarufu kabisa, ni watu ambao wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Ni kwa sababu gani? Walijifunza malezi ya kulea watoto wao, walijifunza namna ya kumlea mtoto lakini akiwa yeye mwenyewe mzazi. Lakini ukae ukijua kwamba unapopata malezi, unapopata maarifa ya kimalezi yatakusaidia wewe kuwa mzazi bora na sio mzazi ambaye unapandikiza sumu always kwa mwanao juu ya mzazi mwenza. Lakini suluhu nyingine, mshirikishe Mungu katika hatua ya malezi. Itakusaidia sana mtoto wako kuwa na hofu ya Mungu, lakini pia mtoto wako kuwa timamu kiroho na kimwili. Unapomshirikisha Mungu, atakufundisha na atakutia moyo katika nyakati mbalimbali. Kwenye maradhi, Mungu ana uwezo wa kukusaidia akaponya mwanao, akakuponya wewe mwenyewe. Kwenye maumivu, Mungu akaleta faraja na maisha yako yakawa mazuri kabisa. Lakini iko suluhu kwa huyu mtoto. Iko suluhu sahihi kwa huyu mtoto. Baada ya hizo suluhu kwa mzazi, ni namna gani anaweza akaishi naye mtoto ili kuepusha changamoto ambazo tuliziona na zingine ambazo hatujaziona, ila zinaweza zikaa pia kwenye maisha ya mwanae. Suluhu namba moja kwa mtoto ambaye amekuwa bila mzazi mmoja, kwanza tunasema kwamba jisamehe na umsamehe mzazi ambaye alokukosea pia. Mtoto ambaye unakuwa wewe ambaye unakuwa na bila mzazi mmoja, jifunze kujisamehe. Yaani kwamba pamoja na yote kwamba hayo maisha haujayataka, ila unatakiwa uruhusu kujisamehe nafsi yako, lakini bila kusahau kumsamehe pia mzazi alokukosea, awe baba awe mama. Unapojisamehe wewe na unapomsamehe mzazi, inakusaidia wewe kutengeneza maisha mazuri zaidi ambayo pengine yanaweza akafungua milango mikubwa, na kesho kutwa wazazi wakikuona wanahisi ni baraka sana, wanahisi walipata zawadi ambayo ni surprise sana kwenye maisha yao. Lakini mtoto pia unatakiwa kutambua kuwa historia yako haifuti hatima yako. Maana yake mtoto usiangalie kwamba mimi nimekuwa bila baba, kwa hiyo siwezi kuwa baba bora. Mimi nimekuwa bila mama, kwa hiyo mimi siwezi kuwa mama bora. Sio kweli. Historia yako haifuti hatima yako ya kuwa mzazi bora, ya kuwa mwanajamii bora, isipokuwa historia yako ni sehemu tu ya kujenga kesho yako ambayo ukiamua ina uwezo wa kufanya mambo yakaenda vizuri, na kesho na kesho kutwa una uwezo wa kuwa mzazi wa kipekee na ukapata tuzo ya roho. Maana yake Mungu akawa anafurahishwa na watoto wako kukua na wewe. Lakini pia tunasema kwamba usinyamaze unapokuwa una maumivu. Sio kila maumivu unyamaze, sio kila unachokipitia mtoto unyamaze. Hapana, shirikisha watumishi wa Mungu, shirikisha watu ambao wanaweza kukusaidia, na usiseme tu ili kwamba ulaumu. Hapana, shirikisha kwa kutaka suluhu na shirikisha kwa kutaka mwongozo ambao ni sahihi. Tamani kuwa na tabia ya kupata suluhu na sio kuwa na tabia ya kuweza kusema vibaya wazazi. Hii itakusaidia sana wewe kuweza kuishi maisha ambayo yatakuwa ni baraka sana kwa jamii. Tunasema kwamba kukua na mzazi mmoja ni maumivu, lakini si laana. Unapokuwa na mzazi mmoja kweli ni maumivu, lakini sio laana. Ni nafasi ya Mungu kuonesha kuwa yeye ndiye baba wa wote, lakini pia hiyo ni nafasi ya Mungu ambaye anaweza akakuonyesha kwamba yeye ni baba wa wote, anawapenda wote na anawathamini wote. Usiishi maisha yako yote ukilia mzazi aliyekosekana kwa sababu ya mzazi aliyekosekana, lakini pia weka nguvu kuijenga au kujijenga kimaarifa, kiimani na kiupendo. Hii ndiyo suluhu zaidi. Usililie tu kwa sababu eti hujakuwa na baba.
Usilielie tu kwa sababu eti umekuwa na mama au umekuwa bila baba, umekuwa bila mama, umekuwa na mzazi mmoja. Hapana, hicho sio kitu ambacho kikufanye wewe huwa unalialia kila wakati kwa sababu tu umekuwa bila mzazi mmoja. Je, umewahi kukua na mzazi mmoja? Je, umewahi kulea mtoto ukiwa peke yako? Nini ambacho ulikabiliana nacho? Je, ulifanya nini ili kuweza kuhakikisha kwamba mtoto wako anakuwa katika mazingira ambayo yanamjenga kuwa timamu na kuwa na imani na kuwa na upendo wa kimungu? Karibu sana, hii ni TheGoldVoice na mimi ni MC Kaka Tiba Official, ni master trainer wako, lakini pia nikukaribishe usubscribe, ucomment, ulike kwa ajili ya masomo mengine mengi juu ya maisha ya familia na ndoa, mahusiano na malezi.